Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky amethibitisha kwamba alitoa pesa kwa waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico wakati wa mkutano wao wa hivi majuzi huko Brussels, huku kukiwa na mzozo kati ya mataifa hayo mawili kuhusu usafirishaji wa gesi ya Urusi. Zelensky alitaka kutoa fedha hizo na lengo lake ilikuwa tu kuhakikisha kwamba nchi hiyo haichukui gesi kutoka nchini Urusi. Kiev imekusudia kupunguza usambazaji wa mafuta ya Urusi kupitia eneo lake wakati kandarasi ya miaka 5 ya usafiri inaisha mwishoni mwa mwaka, ambayo Slovakia inasema itadhoofisha usalama wake wa nishati. Baada ya mkutano wa viongozi wa Umoja wa Ulaya na Zelensky wiki iliyopita, Fico alidai kuwa amekataa ofa ya euro milioni 500 sawa na dola milioni 520 ili kubadilishana na Bratislava kuunga mkono ombi la Ukraine la kujiunga na NATO. Zelensky alipinga sababu ya pendekezo lake katika chapisho kwenye X mnamo siku ya leo Jumanne. Anasema, tulimpa suluhisho kuhusu uwezekano wa fidia kwa Waslovakia haswa kwa hasara kutoka kwa usafirishaji wa Urusi na vilevile njia mbadala za usafirishaji gesi nyingine yoyote sio ya Urusi kwa ombi la Tume ya Ulaya, aliandika. Zelensky alirejelea madai yake ya awali kwamba sera za Fico zinachochewa na manufaa ya kibinafsi chini ya mipango mibaya na Moscow. Kiongozi huyo wa Ukraine alitoa madai hayo ambayo hajathibitishwa wakati akijibu ziara ya Fico nchini Urusi Jumapili iliyopita, ambapo alikutana na rais wa Urusi Vladimir Putin kujadili hali hiyo ya usambazaji wa gesi kuelekea katika taifa hilo la Slovakia. Euro milioni 500 ambazo Fico alitaja wakati wa mkutano na waandishi wa habari zitatoka kwa mali ya kitaifa ya Urusi ambayo Kiev inadai ina haki ya kutumia inavyoona inafaa. Mataifa ya Magharibi yamezuia takribani dola bilioni 300 fedha zilizohifadhiwa na Moscow katika mamlaka yao baada ya mzozo wa Ukraine kuongezeka mnamo Februari 2022. Brussels imekataa wito wa Kiev na Washington wa kunyakua pesa hizo, ikisema kuwa hatua hiyo italeta pigo kwa euro na mfumo wa kifedha wa umoja huo wa Ulaya. Urusi imeonya kwamba italipiza kisasi dhidi ya wizi wa mali zake. Fico ameonya kwamba mgogoro mkubwa na Kiev ungeibuka ikiwa Zelensky hatatoa gesi yetu. Ukraine imekuwa ikisafirisha nishati asili ya Kirusi kwa watumiaji wa Uropa tangu nyakati za Usovieti. Waziri mkuu huyo wa Slovakia ana mfarakano kati ya viongozi wa nchi za Magharibi, huku akipinga kuendelea kusaidiwa kijeshi kwa Kiev na kuhimiza kutatuliwa kwa mazungumzo ya mvutano kati yake na Urusi. Hata hivyo, katika mazungumzo yake na rais wa Urusi Vladimir Putin, ameahidi kwamba atakuwa tayari na atakuwa moja ya viongozi ambao watashiriki katika mazungumzo ya kuleta amani katika nchi ya Ukraine, na amemweleza Putin kwamba atashiriki vilivyo na rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump katika kumaliza mzozo wao, kwa maana mzozo wa Urusi na Ukraine. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel hii.